Ni kusalimie rafiki yangu, na ni neema ya Mungu tunajifunza tena juu ya masuala ya mahusiano. Leo nataka nikupe siri ya maisha yako ambayo unatakiwa uijue kama unahitaji kuwa mtu wa thamani duniani. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye anataka auone mkono wa Mungu na aione nguvu katika maisha yake na aweze kushinda kwenye masuala ya mapenzi, ni mwanadamu ambaye akili yake haimilikiwi na mapenzi, bali akili yake inamilikiwa na Mungu, na hivyo mapenzi yanampigia magoti na kumbembeleza. Huhitaji kuchezea mwili wako, huhitaji kudhalilisha maisha yako kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu, kumbuka, tumemkuta duniani na tutamwacha, au ametukuta duniani ametuacha. Lakini jiulize, yule aliye mkuu sana ambaye hataondoka duniani mpaka misingi yote hata iondoke vipi, yeye yuko milele na milele. Kumbuka yuko Mungu mbinguni ambaye ameumba kila kitu na vyote unavyovililia, yeye hazina kwake imestirika na yeye ndo mmiliki wa kila kitu. Sasa wengi tunapenda vitu ila tumpendi yule aliyevifanya vile vitu kuwepo. Ndio maana ninachokushauri rafiki yangu, unaponisikiliza, anza kuondoa fikra za kukimbilia vitu ambavyo baadaye vile vitu vikianza kukuvuruga hautoweza kufanya majibu yoyote wewe kwa akili yako. Ndio maana unalihitaji neno la Mungu, unahitaji kumgeukia Mungu, unahitaji kumjua Mungu bila kujali wewe ni dini gani. Unapomjua Yesu Kristo, hatoangalia dini yako. Ana uwezo wa kutengeneza maisha yako uanze kujua kwamba kuna wakati vitu tunavyovililia vinatakiwa vitulilie na kutupigia magoti. Mapenzi ya maisha yako yakiwa kwenye kitu chochote, yale maisha ni kama umeyabeti. Safari ya mwanadamu ambaye amepanda gari asilojua linaenda wapi, hawezi akafika. Maisha ya mwanadamu ambaye yuko njia panda na amefumba macho, huyo mwanadamu atapotea na mwenda tatizo litamkuta. Maisha ya mwanadamu yuko porini hajavaa viatu, mwanadamu huyo atakutana na miiba na mwisho wa mwisho atapata maumivu. Haya yote nasema kwa nini? Wengi tumepanda magari tusiyojua yanaenda wapi. Wengi tumepanda magari yasiyo sahihi. Wengi tumemtanguliza mwanadamu kuliko Mungu, na huyo mwanadamu hana thamani, haeleweki, muda wote anaweza kugeuka. Yuko Mungu asiyeweza kubadilika. Yule Mungu ana uwezo wa kukuonesha njia, lakini pia huyo huyo Mungu anaweza kumbadilisha mwanadamu. Huyo huyo Mungu ndiye anaweza kukuonesha kitu sahihi kwenye maisha yako. Unahitaji kumjua. Wengi wadada na wakaka, zinaa zimewatawala. Unakuta wengine wanajifanya wameokoka, wengine ni Waislamu, lakini zinaa kwenye uchumba ndo imetawala. Umegawa mwili wako kabla ya ndoa, umegawa mwili wako, umezalishwa, leo umetelekezwa na unaanza kulilia watu wakusaidie. Rafiki yangu, ni lini utaanza kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako? Kaka, ni lini utaanza kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako? Mama na baba kwenye ndoa, ni lini utaanza kumtanguliza Mungu kwenye maisha yako kuliko mume wako au mke wako? Wengi hawajui, lakini Mungu ni Mungu wetu mwenye wivu. Unapoona unalia kwa ajili ya mwanaume au mwanamke na ukaacha imani, unapoona unalia kwa ajili ya mwanamke na mwanaume, lakini huwezi ukamlilia Mungu na kulilia nguvu zake, ina maana wewe ni mwanadamu ambaye umeanza kuabudu sanamu na kujitenga na Mungu. Anza kuwa na moyo wa kumrudia yule aliyekuumba ili upate vitu vyake. Kumbuka wewe mwanaume na mwanamke unayemtaka, Mungu ndiye amemuumba, kwa hiyo anajua namna ya kuweza kumcontrol. Sasa usipokuwa na Mungu huyo ambaye ana uwezo wa kumcontrol, hauwezi ukafanya chochote. Kumbuka siku moja, nikupe story moja. Alikuwepo Mungu kipindi kile cha Israeli, wanataka watolewe Misri kwa Farao. Sasa wanataka watolewe Farao, alichokifanya nini Mungu?
Alifanya moyo wake uwe mgumu ili asiwape ruhusa, alafu ajidhihirishe kwa maajabu 10 ya mapigo. Baadaye ndipo yalipotimia, moja kwa moja akawachia. Lakini lengo ni nini? Ili Mungu ajitwalie utukufu na ajitengenezee jina kwa mataifa yote, wamwogope Mungu wa Israeli. Na huyo huyo ndo Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe. Lakini pia kumbuka hichi kitu. Nebukadreza siku moja kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Nebukadreza kama mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli. Siku alipokataa kumtii Mungu baada ya kumwotesha ndoto ya mti kukatika, Mungu alimbadilishia moyo, akamwondolea moyo wa mwanadamu, akampa moyo wa mnyama. Mungu pia anaweza kukufanya, kukuwekea moyo mgumu ili usiamini, alafu shetani aanze kukuchezea. Sasa unachohitaji ni nini? Unapokuwa na Mungu yule ukamheshimu, ina maana Mungu atakupa moyo wenye mvuto, moyo wenye kibali, moyo wenye utukufu, kwa sababu Roho wa Mungu mwenyewe anakaa ndani ya mwanadamu aliyemruhusu kumpokea Yesu Kristo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20. Anakuambia miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini tuisumbue kwa zinaa na uzinzi na uchafu? Na kuasa dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu ambaye unanisikia, umezini kwa muda mrefu, umefanya ushetani kwa muda mrefu, umeishi maisha ya kumwabudu mwanadamu, na muda mwingine unakuta yani unatamani hana unywe sumu kwa sababu ya mapenzi juu ya mume wako au mke wako, na unakuta maombi yako makubwa ni kumwomba Mungu ambadilishe mume wako au akupende. Sasa ukiona hivyo, yule mtu akiona ameomba ameomba alafu asijapata majibu, mwingine ataacha imani, ataenda kwa waganga. Sasa hayo yote unapoteza muda. Anza kumwomba Mungu wewe akupe moyo wa kumpenda Mungu. Mwambie pia Mungu ampe huyu anayekusumbua kwenye mahusiano, ampe moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa wokovu na moyo wa kuomba rehema, lakini pia na moyo wa kumcha Bwana, lakini pia na moyo ambao utaweza kuruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu huyu. Mapenzi ya Mungu tunapoyatimiza, tunatimiza kusudi la Mungu. Tunapotimiza kusudi la Mungu, tunaruhusu uwepo wa Mungu. Kwa Mungu anapokuwa ndani yetu na kwenye maisha yetu, hapo ndipo tunaweza kushinda. Kwa hiyo nisikudanganye hata siku moja. Ukiwa hauna Mungu na utembei na Mungu, kila kitu kwenye maisha hapa utastruggle. Wengi tunahitaji kuishi maisha ya kileo, hatuna mpango na Mungu. Wengi tunamtafuta Mungu kama hirizi ili atupe vitu, hatuna muda wa kutaka tumjue zaidi. Mwanadamu ambaye hatafuti kumjua Mungu zaidi, mwanadamu huyo ni mbaya kuliko asiyeamini na ni mbaya kuliko mnyama yeyote. Leo badilika rafiki yangu. Kama uchafu umefanya sana, kama uzinzi umefanya sana, kama mambo ya kumtegemea mme au mke au mpenzi kuliko chochote hadi kutaka kutoa uhai umefanya hayo sana. Sasa ni wakati wako wa kurudi kwenye njia sahihi ya kumjua Mungu wako aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, ili uweze sasa kusimama na kushinda na kutoka kwenye hali hizo zinazotesa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ninawapenda sana rafiki zangu. Ningetamani maisha yako sasa yabadilike. Unaweza kututafuta kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya vitabu, lakini pia na kwa ajili ya mambo mengi ambayo tutakuongoza na ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka, inawezekana kuishi maisha ya ushindi. Usiogope hata kidogo hapa duniani. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.